Maombi ya kuvunja nguvu za kichawi au nguvu za giza. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huyu ni Mungu alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye ni Yesu Kristo. Tunaona ya kwamba Yesu ndiye mkombozi na msaada wetu hasa katika malango ya nguvu za giza. Ni maombi yangu kwa Mungu, mateso yote ambayo yanakutesa kwa kutumia nguvu za giza, katika maombi haya ya kuachie kwa jina la Yesu Kristo. Tunapomwomba Mungu, kamba za giza, kamba za kuzimu zinatuachia. Shetani anapambana sana kuweza kufunga maisha ya watu. Shetani anang'ang'ana sana kuweza kufunga mtu asiweze kuinuka. Kibaya zaidi, mambo ya kishirikina au mambo ya kichawi mara nyingi yanakuwa kwa watu wanaokujua au wanaokufahamu. Mara nyingi mambo ya uchawi na ushirikina huwa hayahusianishwi sana na mtu asiyekujua, lakini yule anayekufahamu anaweza kuwa adui yako. Ni maombi yangu mbele za Mungu, Mungu akufungue katika kila kifungo kilichokukamata kwa jina la Yesu. Haijalishi ni kifungo gani, kimedumu kwako kwa muda gani, katika jina la Yesu Kristo kinaenda kukatika, unaenda kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 18. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru. Ni maombi yangu mbele za Mungu, Mungu akufumbue macho yako, uachane na kila mambo ya giza yaliyokukamata, yaliyokufunga, ukaigeukie nuru. Kila lililokuwa giza katika maisha yako, kila ambalo lilikuwa liendi, roho ya hofu, wasiwasi, mikosi, kufungiwa mahali ya kwamba hakuna kufanyikiwa, vikakuachie katika jina la Yesu. Basi inua mkono wako, na kama kuna mahali ambapo unahisi adui ameweka makao, unaweza kugusa, na wakati naomba utaona Mungu anakufungua, utaona ufungulivu unapita kwako. Baba Mungu, ninakuja mbele zako, ninamleta mtumwa wako huyu. Naenda kila kinyume na nguvu za kichawi, naenda kila kinyume na madhabahu za kichawi. Ewe uchawi uliyekaa ndani ya mtu huyu, ewe uchawi uliyekaa ndani ya mtu huyu, na kuamuru sasa, anza kupanda na kuondoka, anza kupanda na kuondoka. Haijalishi ni uchawi wa kufunga, haijalishi ni uchawi wa njia panda, ni uchawi wa matunguli, ni uchawi wa nazi, ni uchawi wa njia panda, ninaupangua kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi wa namna yote ile, uchawi wa ilizi, ninaukatakata na kuuharibu ndani yako. Kila kitu cha kichawi ulichowahi kulishwa, ulichowahi kupewa, ninakitapisha kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile, ziwe ni nyama za watu, iwe unashiriki ibada za kichawi, iwe unapelekwa mahali popote kwenye madhabahu za giza, kwenye makaburi, kwenye visima, kwenye majeneza, ninakufukua huko kwa jina la Yesu. Ninatapisha nyama zao, natapisha maagano yao. Toeni kila maagano ya giza mlioweka kwa mtu huyu, na yaondoa kuanzia saa hii, na yaondoa kuanzia saa hii. Nguvu ya Mungu inashuka hapo ulipo, nguvu ya Mungu inashuka hapo ulipo. Na kama kuna mahali umegusa au umeinua mikono, utaona tetemesho la kiungu linapita, utaona moto wa kiungu unapita, utaona mwanga unamulika maisha yako, utaona ulikuwa mbali. Maana kuna namna adui anatesa maisha ya watu, anawafunga kabisa wasione nuru, wasione mwanga, na maisha yako yamekuwa hivyo. Unajaribu hili linaharibika, unaanza kuinuka ghafla, mambo yanaharibika. Nafunga hiyo roho ya giza, nafunga hiyo roho ya kipepo. Toka roho ya uchawi, achia we uchawi, vunjika we uchawi, vunjika we mkuu wa uchawi, vunjika we roho ya giza uliyekaa ndani ya mtu huyu, na ng'oa we uchawi na uondoa kwa jina la Yesu. Uchawi wa kupakwa, uchawi wa kupuriza, uchawi wa matambiko, uchawi wa mairizi na matunguri, nafuta na kuharibu. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Na kutenganisha na hizo roho za giza, na kutenganisha na wachawi, na kutenganisha na nguvu za kichawi. Vunjika nguvu za kichawi, vunjika kamba za kichawi, vunjika minyororo ya kichawi, na kata hiyo minyororo, na vunja sasa, ivunjike, ivunjike hiyo minyororo, vunjika, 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 vunjika. Mwachie mtu huyu roho ya wasiwasi, roho ya giza, hayo magonjwa ya kichawi uliyomwekea, na yaunguza sasa, na yaunguza sasa, na yaunguza sasa. Hizo nguvu za kichawi ziungue, ungua, ungua, ungua. Nguvu za kichawi, roho za mavamizi, kuvamiwa vamiwa, kutupiwa tupiwa, na piga moto kwa jina la Yesu. Matunguli yenu yaharibike, njia zenu ziharibike. Toka, ondoa kila kitu, ondoa kwa jina la Yesu. Kila ulichoiba, kila ulichoweka uharibifu, natangaza kwa jina la Yesu vinaenda kurejeshwa. Kila ulichoharibu vinaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Alipiwa sasa, alipiwa sasa, alipiwa sasa, alipiwa sasa, alipiwa sasa kwa jina la Yesu. Nina block njia zenu, na block mtandao wenu. Kila mnapoitana, nafunga hiyo connection, nafunga hiyo connection, nafunga hiyo mawasiliano. Hakuna connection yoyote. Alipiwa kwa jina la Yesu. Moto kuunguze, moto kuchome, moto kuchome. Toka.
Toka uchawi wote, toka nguvu za kichawi, legea, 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 legea. Uchawi wote usifanye kazi ndani yako, usifanye kazi mahali ulipo, usifanye kazi popote pale ulipo, kwa jina la Yesu. Ninaharibu uchawi wote, naharibu madhabahu zote, naharibu uchawi wote. Haribiwa kwa jina la Yesu, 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 haribiwa kwa jina la Yesu. Nina broko kila mipango yenu, na broko kila njia zenu, na broko kila kazi zenu kwa jina la Yesu Kristo. Mumwachie mtu huyu, mumtapike sasa. Natapika, natapisha, panda tapishwa, panda tapishwa kwa nguvu ya Mungu. Malaika wa moto washuke ndani yako. Haya, panda panda, hicho kinachong'ang'ania, kinachogoma kutoka, kinaenda kuchomoka, chomoka, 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 panda panda, tapishwa uchawi wote, tapishwa irizi zote, tapishwa vyakula vyote, tapishwa vitu vyote vilivyokaa ndani ya tumbo lako kama maagano ya kichawi, na yatapisha, na yatapisha, na yaondoa. Mondoka, ondoka, moto, moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Chomoka leo, chomoka leo, chomoka leo, chomoka leo, toeka katika jina la Yesu. Haya, achia, achia kuanzia sasa. Natamka ufungulivu, natamka ufungulivu ndani ya mtu huyu, natamka ufungulivu, natamka ufungulivu. Pokea uzima wako, pokea wepesi. Kila walipokuuzuru, walipokuharibu, damu ya Yesu Kristo na ukuu wa kiungu upite ndani yako. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea, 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 pokea katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima ndani yako, natangaza wepesi ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za kichawi hazitafanikiwa wala zitafanya kazi kwako. Navuruga uchawi wote, navuruga vitu vyote, vikao vyote, madawa yote, kazi zote nazivuruga katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia, Mungu amekufungua. Unaweza kurudia tena maombi haya ukaona namna Mungu anavyoendelea kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja, nimekuwekea namba ya simu kwenye skrini yako. Lakini pia unatamani unifuatilie, basi usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Lakini pia unaweza kunifuatilia kwa kuandika Maombi ni Dawa au Pastor Godwin Ndelwa au Muombezi Ndelwa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.